Jina naitwa Mwalimu Emmanuel Nyamhanga Mheche, ni mwalimu mstaafu. Na swala pili ni kwa nini nimekuchukua kwenye ugombea udiwani. Nimeamua kugombea udiwani kwa sababu nilikuwa ni hamu yangu ya siku nyingi ya kusaidia watu wa eneo langu. Kwa hiyo azma hii nimeona sasa nitimize kwa kugombea moja kwa moja ili watu wangu, najua na matatizo mengi, watu wafanya biashara dogo dogo, wa machinga hawa na vile vile wafanya biashara wakubwa, kuna vitu vingi ambavyo wanamisi ambavyo nitaka mimi niingie ndani niweze kuwasaidia.
Ni kwamba kata ya Nyamisangura ilikuwa na diwani. Pengine wewe umeona kuna mapungufu gani sasa ambayo yule kuyafanya sasa unaenda kuyafanya ukipata nafasi hiyo?
Diwani wetu Tobias Gati, ndugu yangu, alikuwa diwani, lakini sasa huu ni mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Kila mtu mwenye haja ya kuchukua fomu anachukua. CCM ina utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anaweza kugombea nafasi fulani anaruhusiwa kugombea bila masharti yoyote. Kwa hiyo ni ruksa tu kugombea, na nimeona kwamba iko haja tukompete na mtu mwingine kama Tobi, tukompete kwa nafasi hii ili mwisho wa siku atapatikana mmoja ambaye atasukuma gurudumu la Chama cha Mapinduzi.
Umejiandaaje pengine usipopata nafasi hii akateuliwa mtu mwingine? Je, uko tayari kumuunga mkono na kumtafutia kura?
Mimi ni mkereketo wa Chama cha Mapinduzi. Nimekaa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana. Tokea nimetoka National Service mwaka 87 88 nilipata kadi ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kwenye kuanza kazi ya ualimu, nimekuwa kada mzuri sana Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa nikisaidia sana Chama cha Mapinduzi. Hata magari wakiniomba gari nilikuwa nikiwapa. Wakiwa na shida chochote Chama cha Mapinduzi nilikuwa nasaidia. Hata wakati wakiwa na shida kupaka rangi Chama cha Mapinduzi pale nilikuwa nakwenda kushiriki kwenye shida na nani. Mimi ni mkereketwa sana na damu yangu ikikata ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata kama nikishindwa kwenye nafasi ya udiwani, kwa kweli nitaungana na wale wagombea ambao wamepata nafasi hiyo ili tusukume gurudumu la Chama cha Mapinduzi tupate kura za kutosha. Kila lengo langu vile vile, pamoja na yote unayosema, lazima nihakikishe kwamba tunapata wabunge safi, lakini vile vile tufanyie kampeni ya kufa na kupona Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio kimbilio langu na mtu ambaye amenikosha sana tokea nikiwa kazini mpaka sasa. Mambo ambayo ameyafanya nikiwa kazini na sasa nimetoka naenda kuyafanya kwa kuileta pale jirani pale kwangu, ameletea zahanati. Nimpe nini Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa nitaendelea kupambana Chama cha Mapinduzi mimi hadi kufa kwangu. Asante sana.
Kumekuwepo na tabia za wagombea wengi wa vyama mbalimbali wanapokuwa hawachaguliwa hawapati nafasi, basi mchana wako kwenye jukwaa la chama chao, usiku wanakuwa wapinzani. Je, wewe hii imekaaje kwako?
La hasha, si mimi Emmanuel Nyamhanga Mheche, si mimi. Mimi damu yangu Chama cha Mapinduzi imetoka baba yangu. Chama nakipenda sana, siwezi kugeuka hata siku moja. Nitakipigania usiku na mchana na nitahakikisha chama kinashinda kwa kishindo.
Pengine mwalimu mstaafu, umeona ni kitu gani ambacho au ni changamoto zipi zinazowakabili wakazi wa kata ya Nyamisangura ambazo sasa wewe utaenda pengine kuzitatua kama ukipata ridhaa hiyo?
Asante sana. Changamoto ya kata yangu ni nyingi sana, lakini kwa kweli changamoto pamoja kwamba ni nyingi, lakini changamoto nyingi zimepunguzwa kiasi kikubwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kazi iliyofanyika na halmashauri yangu hii wamejitahidi sana, lakini kuna maeneo mengine ambayo kwa kweli bado kuna mapungufu ambayo tunataka tujaribu kuyapunguza, ikiwezekana yaishe kabisa, hata kufika hata 80% mpaka 90%. Tuna shida ya maji, tuna shida hii ya maji, kuna mitaro mibaya sana kwenda chini huku maeneo ya starehe ambayo lazima tuiangalie mitaro ile. Tunachukua jukumu la kuisaidia ili iweze kupita vizuri iende kule mtoni ili isilete adha kwenye miji ya watu. Tuna dampo bado liko pale lazidi kutumika, japo tumepeleka dampo kule Magena, lakini dampo la hapa mjini bado tunatakataka tunazidi pale. Kwa hiyo kuna harufu mbaya sana kwenye eneo lile. Kwa hiyo ni machache tu katika mengi ambayo nimeyaona niweze kuyataja, lakini lengo letu ni kuhakikisha tunayapunguza au kuyamaliza kabisa. Asante.
Asante mwanahabari. Kwa majina mimi naitwa Michael Nyamhanga Muhechi. Kitu kilichonisukuma kwenda kumdhamini Emmanuel Nyamhanga Muhechi kwenda kuchukua fomu, kwanza Emmanuel ana sifa kubwa nyingi sana. Ni kiongozi wa ukoo, amekuwa kiongozi wa ukoo miaka mingi. Sasa hiyo naona ndio imenisukuma kwamba Emmanuel anaweza kuwa kiongozi mzuri kwa huko mbele. Ndio nikachukua jukumu la kumdhamini Emmanuel Nyamhanga Muhechi.
Pengine akitokea sasa amepewa nafasi hiyo ya udiwani, pengine unamshauri nini?
Mimi nitamshauri Emmanuel Nyamhanga Muhechi kwamba asibeze, achukulie watu wote ni sawa. Vile vile atatue matatizo ya wananchi, kwa sababu kuna changamoto moja au mbili tatu. Naamini Emmanuel ana historia kwa sababu ni mzaliwa hapa, anajua shida, raha za kila mwananchi.